Usiku ule wa baridi ndani ya shamba la zamani, hakuna aliyekuwa akipumua kwa kawaida. James alisimama katikati ya uwanja ule mdogo, macho yake yakiwa kwa mama yake. Juma alikuwa bado amekaa chini, mikono ikiwa imelegezwa baada ya kufunguliwa. Mjomba Musa alisimama pembeni akiwa na tabasamu la mtu aliyefurahia kuona watu wakiteseka. James alizungumza kwa sauti iliyovunjika. "Niambie ukweli. Baba yangu wa kweli ni nani?" Mama yake alilia kwa uchungu. "Mwanangu, nilikaa kimya miaka yote kwa sababu ya aibu na hofu." "Ni nani?" James alipaza sauti. Mama yake akanyosha mkono unaotetemeka, akamwelekeza Musa. Ulimwengu ulisimama. James alibaki kama sanamu. Juma naye alibaki amepigwa na butwaa. Mimi niliposimuliwa baadaye nilisema lazima hata upepo ulisimama pale. "Ndiyo," mama yake alisema huku akilia. "Musa ndiye baba yako wa damu." James alirudi nyuma hatua mbili. "Hapana." "Ni kweli," mama yake aliendelea. "Kabla sijaolewa aliniahidi kunioa. Nilipopata ujauzito alinigeuka. Ndugu yake ndiye alinistiri kwa kunioa na kukulea kama mwanawe." James aligeuka kumtazama Musa. Uso wake ulijaa hasira kali sana. "Kwa hiyo maisha yangu yote uliongoza kwa uongo?" Musa hakutetereka. "Nilifanya nilichotaka kulinda jina langu." James alifoka kwa hasira na kumrukia. Wote wawili wakaanguka chini. James alimshika shati la Musa kwa nguvu. "Umeharibu maisha yangu, umeharibu maisha ya Juma, umeiharibu familia yote." Musa alijaribu kujitetea, lakini James alikuwa amejaa hasira ya miaka mingi. Juma alisimama kwa shida na kusogea karibu. "Achana naye James," mama yao alipiga kelele. Lakini kabla hali haijawa mbaya zaidi, sauti za magari zilisikia nje ya shamba. Polisi walikuwa wamefika. Waliteremka haraka na kuwazuia. Musa alisimama akihema, lakini safari hii hakuwa na kiburi tena. Ukweli ulikuwa umewekwa wazi mbele ya kila mtu. Juma akamwangalia James. "Mimi nilikuchukia kwa miaka yote, kumbe sote tulitumiwa." James akamwangalia kwa uchungu. "Tumeibiwa maisha yetu." Polisi walimchukua Musa kwa ajili ya uchunguzi wa makosa mengi iliyofichwa kwa miaka mingi, pamoja na ushahidi wa kupanga vurugu na kuficha ukweli wa familia. Mama yake James alipiga magoti mbele yao. "Samahani wanangu, nilipaswa kusema mapema." James alimnyanyua polepole. "Mambo yaliyopita hayawezi kubadilika, lakini yaliyobaki tunaweza kuyatengeneza." Juma akatazama chini, machozi yakimtoka. "Baada ya yote niliyofanya, mnanisamehe?" Kulikuwa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha James akamsogelea. "Sitayasahau yaliyotokea, lakini sitaki kuendelea kuishi kwa chuki." Akamkumbatia. Juma akaanza kulia kwa mara ya kwanza. Miezi kadhaa baadaye, maisha yetu yalianza kubadilika. James alirudi nyumbani akiwa mtu mpya. Alijifunza kuwa ukweli unaweza kuchelewa, lakini ukifika hubadilisha kila kitu. Juma alianza kupitia sheria na pia kusaidiwa kubadili maisha yake. Mimi na watoto wangu tulianza kupona taratibu kutokana na maumivu yote yaliyopita. Na siku moja James aliniambia maneno ambayo sitayasahau. "Familia haijengwi na damu pekee, hujengwa na ukweli, msamaha na upendo." Nilimshika mkono na kutabasamu. Baada ya giza refu, hatimaye kulikuwa na mwanga. Mwisho.